Mtazamaji wa OTUMAI TV, tunakupenda, tunakujali, ndio sababu tumekuundia kipindi cha Mambo Badilika, na sasa bado tunakuchambulia kuhusu mabadiliko ambayo yametendeka ndani ya masomo ya sasa na masomo ya kitambo, tukiwa na Amy Amy Rabi.
Rabi.
Amy Rabi, unahisi vipi kuhusu masomo ya kitambo na masomo ya sasa? Tunataka tumfafanulie mtazamaji ajue, tuone kuna uzuri gani kwa masomo ya sasa na kuna challenge gani ama changamoto gani kwa masomo ya sasa kando na ile masomo ambayo sisi tuliyasoma. Unajua kuna kufikia sasa hivi kuna masomo ya magawa karibu mara tatu. Kuna ile masomo ilikuwa ya mababu zetu, ilikuwa inafika kila 6, ilikuwa 7, kumbe unakumbuka eh.
7. 7.
Alafu sasa tukatoka kwa hiyo tukakuja ile yenye inafika 8, alafu tunakuja form 4, si ndio?
8.
Na lakini sasa hivi vile tunaongea kuna masomo inafika grade ehe, bas sasa
Inafika 6 tena wanaanza ingine. Wafike 9 tena waende ingine.
waende ingine. So tunaona kuna mabadiliko karibu mara tatu kufikia msimu wa sasa. Sasa tuzungumzie yetu, tuache ya mababu, yale tunajua ni yetu, si ndio?
Yeah.
Alafu tuzungumzie ya sasa. Sasa mabadiliko unahisi yako wapi?
Ehe.
Kuna mabadiliko yote unahisi hapo ama hayapo?
Yeah, kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko katika masomo ya zile enzi zetu na saa hizi masomo ambayo yanaendelea saa hizi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ile enzi yetu masomo yetu ilikuwa ni 8,4,4,4.
Mm. Mhm.
Ya kisasa tunaona inajiita C,B,C.
Mm. C,B,C, yeah.
Yeah, katika masomo ya ile yetu ilikuwa ni mwanafunzi ung'ang'ane, ulikuwa una struggle, eh?
Mm. Aha.
Ung'ang'ane, ung'ang'ane uone katika mtihani ni wapi unafaulu katika hesabu, katika Kiingereza, Kiswahili.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yaani ulikuwa unang'ang'ana mpaka at least uperform.
Mhm.
Lakini katika masomo ya kisasa ambayo masomo imekuja ya C,B,C hii, naona hii masomo ya C,B,C mtoto hata anatoka tuseme nursery akiwa anajua yeye ni nini atafanya katika maisha yake.
Mhm. Mm. Mm. Aha. Eh. Mm.
Si kama ile ya kitambo, wewe unang'ang'ana upite English, upite Kiswahili, upite hesabu, maybe uwe mwalimu ama uwe daktari.
Mm. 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 Mhm.
Yeah. Lakini masomo ya kisasa ninaona inatoa watoto chini.
Mm. Mm.
Sasa naona kuna mabadiliko kweli katika ile masomo ya kitambo. Ile ya kitambo tulikuwa nasoma yani kung'ang'ana nikuwe number 1, nipite mtihani, lakini hujui ni nini utafanya pale mbeleni.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Unaona?
Sasa kulingana na usemi wako na kulingana na usia wako ni kwamba unapongeza kwa wale ambao walileta masomo ya C,B,C. Kwa hivyo wewe unawapongeza na wewe uko kwa upande wa serikali ya kwamba haya masomo ni mazuri kwa sababu ya uchambuzi wako. Bila shaka ni ukweli, mimi nakuunga mkono pia kama mmoja wa wale ambayo nimefanya utafiti na kuona masomo ya kitambo ya 8,4,4 na masomo ya C,B,C kuna utofauti sana. Na ndio sababu tunaona hata watoto wa saizi wa C,B,C akiwa mdogo anapenda masomo, sababu anaanza kufundishwa kile kilicho ndani mwake.
Kabisa.
Unajua kila mtu hapa duniani aliumbwa na talent yake ama kipawa, sawa sawa. So hii masomo unaona kama kule kwa shule, juzi niliona wameitisha mtoto wameambia ukuje na mayai, kuna wengine wakamwambia ukuje na unga. So mimi nikashangaa sana, kumbe wanafanya practical, wanafanya ile mambo ya ile ambayo inaonekana, yani wanatafuta ni nini kilicho ndani ya yule mtoto, tofauti na masomo ya kitambo ambayo ilikuwa yetu.
Ehe.
Yetu ulikuwa unaweza kuwa number one ama ukakuwa hata ukashika ile alama mzuri ukapata marks mzuri kabisa hata wakati unafanya ile darasa la nane, lakini wakikufuata miaka ijayo wewe ni bure kabisa.
Kabisa.
Lakini ulibebwa mpaka kwa TV, ulioneshwa kabisa inji mzima ya kwamba huyu ni mshindi, alishinda.
Ndio.
Lakini unapokuja kwa ile maisha sasa, reality yenyewe, maisha inakutupa nje, sababu kile chenye ulisoma kule kule ilikuwa tu bidii, ulali, unatafakari, unasoma, lakini unapokuja sasa life, maisha yenyewe inakutupa nje.
Ehe. Kabisa.
Lakini tofauti na masomo ya sasa, masomo ya sasa una apply sababu una apply kile chenye umejifunza. Kama wewe ni fundi mzuri, unaenda tu ukijua mimi ni fundi mzuri, na kama wewe ni mpishi mzuri, unaenda tu ukijua mimi ni mpishi mzuri, ama mimi ni engineer, unaenda tu ukijua hivyo.
Mimi ni fundi. Mimi ni mpishi.
Kwa hivyo tunapongeza na tunaona tuone shida ilikuwa nini ama waliona nini wakaona wabadilishe. Kulingana na mtazamo wako, waliona nini ndio wakaona wabadilishe?
Kulingana na mtazamo wangu mi naona ni kama 'cause walipata kweli watu wamesoma.
Mhm.
Wengi wameenda mpaka hata degree, lakini hakuna kazi.
Ehe.
Alafu unapata maybe mtu amesomea, unapata mtu amesomea maybe hiyo udaktari ama engineer, ako mpaka na degree. Lakini ukirudi katika maisha yake anayeishi utampata pengine ni mwanabiashara, anapika mandazi, chapati, ameweka makaa yake.
Ni kweli.
But ni mtu mwenye si ati amesomea mwanabiashara, ye ni engineering, unaona?
Yeah.
Sasa I think wamekaa chini wakaona ndio watoto wetu wafaulu katika maishani, afadhali wajue kutoka chini ni nini wanaweza fanya. Kuliko unasoma madigrii watoto wameweka. Ndio maana hata unaona saizi inasumbua sana katika nchi yetu ya Kenya hii. Unapata mpaka ulisikia juzi mkubwa akasema, kiongozi, rais akasema watoto wenyewe wanafanya nini, wanajiteka nyara. Kwa sababu watoto wamesoma, watoto wako na madigrii lakini hawana kitu ya kufanya. Sasa kazi ni kukaa kwenye mitandao na kuchokora hawa wakubwa, kuandika vitu isiyostahili. Na hapo sasa unapata pia tena wanaanza kufuatwa. Wakifuatwa ndio wanatekwa nyara, wanaenda tujui kama wanauawa, wanafanyiwa nini. Cause wapatikani tena. Hii watoto ni watu wamesoma lakini hawana kitu ya kufanya. Unaona? Hawana kitu ya kufanya. Ambapo ingekuwa ni masomo kama ya saizi, pengine mtoto alisoma akiwa carpenter, sasa angekuwa amefungua hardware yake, hardwood yake kubwa, anaunda vitu zake, meza nini. Ingekuwa kama ni mtu kama mwanabiashara, angekuwa amefungua biashara yake anafanya.
Nakupata vizuri kabisa. Kweli kuna changamoto kubwa. Unajua sisi tulipokuwa tunasoma, tuliambiwa soma upate kazi. Au kuambiwa soma ujiajiri.
Ujiajiri.
Tuliambiwa soma, hata wazazi walikuwa wanasema soma utakuja kuandikwa kazi. Kwa ufupi tu tukirudi nyuma, kama wewe binafsi, si ndio? Wakati ulikuwa mdogo ukiwa kwa shule, ukiwa unaanza masomo, ulisema ukiwa mkubwa unataka ufanye nini?
Okay, mimi nilikuwa nataka niwe nurse.
Uwe nurse. Na ni nini ukichunguzwa, ni nini ilikuchangia utamani kuwa nurse?
Ni ile nilikuwa naona watu wenye ni nurse wana kazi nzuri, wana maisha mazuri, wanalipwa pesa mzuri, unaona?
Wana maisha mazuri, wana pesa mzuri. Ya, sasa ulikuwa unajiamini ya kwamba basi, yeah.
Nilikuwa naona nurse ako juu sana hata kushinda mwanabiashara. Nilikuwa naona mtu akifanya biashara nasema, "Ah, hii ndio maisha mimi siwezi ishi."
Na bila shaka sasa hivi wewe sio nasi. Bila shaka sasa hivi wewe sio nasi. Kwa sababu gani wewe sio nasi? Ile udaktari haikuwa ndani mwako, lakini ulitamani tu sababu ya vile uliona na vile uliambiwa. Sasa unaona ya saizi hatuambiwi na uoni. Na unaona kufaulu kwa maisha si ya kwamba ati hii ina pesa mingi. Kufaulu kwa maisha ni vile unafanya hiyo kitu na kiko ndani mwako. Unanipata? Yaani ule mwalimu mwenye anafundisha mtoto anafanya kwa sababu anafurahia kufanya. Si ati anafanya sababu anapata pesa mzuri, lakini anafanya kwa sababu anafurahia kufanya.
Anafurahia kufanya.
So chochote kile ambacho kitaweza kuwa cha faida kwa mwanadamu ni kile ambacho unafanya kwa sababu ya furaha. Si ati unafanya kwa sababu ya pesa. Kama vile wewe uko hapa. So unafanya hapa kwa sababu ya kufurahia, kuongea na watu katika mtandao na kuwashauri na unajienjoy.
Mtandaoni.
So pesa ikikuja inakuja tu kuongeza hiyo furaha. So unaona kweli wale waliopitisha na kuona tubadilisha hali ya masomo walikuwa na ile wana make sense. Yaani walikuwa na ile nafasi ya kuchambua na kujua kwamba watu wasisome tu ili watakuja kuajiriwa, lakini wasome ili wa create, watengeneze nafasi za kazi.
Kuajiriwa.
Na naona nafikiri nchi zenye zimeendelea kama China na nchi zingine waliweza kugundua mapema. So kule mtu anasoma kujiendelesha tu ile talent.
Kujiendelesha.
Tunaona kwa mfano kama tutoe mfano kama Wahindi. Wahindi wenye wako hapa nchini Kenya, nimekuwa nikiwafuatilia. Watoto yao wanasoma waendeleshe tu kampuni ya wazazi wao.
Kabisa.
Hawasomi wakuje waajiriwe.
Waajiriwe.
Huyo mtoto yeye anasoma tayari anasaidia baba yake.
Ni ukweli.
Wakati baba yake anazeeka, yeye anashika usukani na anaendelea.
Mtoto anachukua.
Si hata kampuni. Unaona kampuni nyingi za Wahindi, wale watoto wanasoma tu kukuongezea ujuzi. Lakini wanasoma, hawasomi waajiriwe.
Waajiriwe.
Tunapatana.
Kabisa.
So kitu tunapata changamoto ni wakati sisi tulisoma ili tuende tuajiriwe.
Nimekupata kabisa.
Alafu tukafika kule watu wamejaa.
Hakuna kazi. Nani atakuajiri?
Hakuna kazi. Nani atakuajiri?
Kampuni zimejaa.
Lakini kwa hivyo tunasema masomo ya saizi ni mzuri na ndio ina changamoto. Hata leo vile tunavyoongea, Kuna changamoto mingi inaendelea. Sijui unaufahamu kama sasa hivi serikali imekuwa na ile changamoto, madarasa ya ile grade inaitwa grade 9 hawana.
Ni ukweli. Changamoto iko. Grade 9. Hawana.
Hawana sababu Bado hata walimu bado hata walimu bado hawajajifunza, wameshindwa wafundishe nini.
Hata vitabu ni kama bado. Hata walimu bado kabisa. Ni ukweli. 'Cause hata ukipata wale walimu wenye wanafundisha wenye wamekuwa nyuma kidogo, grade 8 na 7, wanasema hiyo masomo ni ngumu.
Umeona sasa?
Unaona?
Sasa inabidi wao pia watafute mahali watrainiwe.
Warudi.
Na ni challenge.
Lazima tu warudi shuleni wakuwe trained.
Na ni changamoto sababu tunaona leo vile tunaongea hakuna form 1.
Form 1 saizi hamna.
Sasa yule mwalimu mwenye angefundisha form 1 ndio inatakana afundishe ile grade 9 na bado hajajua afundishe nini, sababu bado yeye ni yule ile darasa letu ile 8,4,4.
Grade 9. Katika ile nini ingine ya 8,4,4,4.
So unaona bado kuna challenge, lakini tunasema ndani ya OTUMAI TV ya kwamba mabadiliko yana gharama.
Kabisa.
Mabadiliko, hata wewe ukiamua kubadilika saa hizi yanachukua muda, lakini lazima ukubali mabadiliko yapo.
Na anachukua muda.
Na tunasema ndani ya OTUMAI TV, usipokubali kubadilishwa, mabadiliko yatakubadilisha na lazima.
Kabisa.
Ndio hii sasa tumezungumzia kwa upande wa masomo na education ya sasa ama elimu ya sasa.
Masomo.
Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba tukubaliane na hii masomo ya sasa na yana matumaini pale mbele. Nafikiri kizazi cha kile kinachokuja, kile kizazi
Kinachokuja.
kinachokuja, hatutakuwa na ile changamoto ya kusema hakuna kazi.
Yeah.
Kazi itakuwa nyingi. Kutakuwa na watu ambao wata create kampuni, kuna watu wata create kazi wenyewe na wataajiri wengine.
Kabisa.
Mpaka maisha ambayo inakuja, tutahitaji wafanyakazi kutoka nchi za nje.
Ukweli kabisa.
Tunaona kama sasa kuna nchi kama China na Uarabuni kule wanatuandika sisi, sababu wao wenyewe wame create kazi mpaka wenyewe wenyewe hawana ile mtu kuajiri mwingine. Kila mtu ako na kazi yake.
Sasa wanataka hii watu ya nje hii.
Sasa hata sisi siku zenye zinakuja tutakuwa tunaitisha msaada ya wafanyakazi.
Kabisa. Hata hii masomo naona imesaidia sana. Kuna wanafunzi unapata anakuambia katika ile masomo ya kitambo, lakini ya saa hizi unajua hiyo masomo ya kitambo ilikuwa oh, unapata mtoto amepata sijui 250, unapata mtoto amepata 300. Saa hizi hakuna hiyo.
Unaona leo hivi
Saa hizi mtoto anafurahi, hakuna mwenye anabishana na yeye, na yeye anajua ni nini anafanya.
Yaani kwa ufupi masomo ya sasa hakuna mjinga na hakuna mwerevu.
Na hakuna mwerevu.
Wewe unaweza kuwa mjinga upande fulani, lakini upande fulani wewe ni mwerevu.
Mwerevu.
Mwerevu. Sasa ile guilt, yani ile hali ya mtoto alikuwa anajikataa. Anaona ati mimi nimeanguka mtihani.
Anajikataa anasema, mimi tu ndio nakuwa mkia.
Mimi nakuwa siku hizi hakuna.
Hakuna cha hiyo.
Unajua kuna watoto walikuwa wanapata tabu. Anang'ang'ana alafu anaenda anapata marks kidogo. Anakuja unaona hata anajidharau. Hata akikuja nyumbani ukimwambia kama mimi binafsi nilikuwa nikipata tuseme nikiwa class 3 ama hapo katikati, nipate kama namba 20, namba 30. Nikikuja nyumbani kwanza nikifika kwa barabara nararua hiyo report card. Tulikuwa na ile report card naficha.
Ama unaficha.
Naficha. Sasa nikienda nyumbani wakiuliza ulipata ngapi?
Sikupewa.
Sikupewa. Wakifuatilia sababu, lakini nikipata namba 2 ama namba 1, namba 3, mbio.
Mbio kabisa, lazima ifikie mzazi.
Nafika mzazi namwambia unaona kazi inafanya nini?
Nadhani hata ndio kitu kilikuwa inachangia kitambo, unapata wengi wanaacha shule.
Hata unajua kuna wanafunzi walikuwa wanajinyonga.
Ni ukweli.
Kuna wanafunzi
Kwa mwanafunzi anaona hakuna kitu anaona shuleni kila wakati yeye tu anavuta mkia, yeye ni wa nyuma,
alafu unajua tena anaambia wengine, tena wengine wanamchekelea. Akikaa kwa wengine wanaambia wewe ni namba mkia.
Una imagine saa hiyo school fees inalipwa.
Nakumbuka kwanza sisi kulikuwa na system nyingine mbaya sana. Mnaitwa kwa parade. Alafu mnaitwa majina. Wanasema wale wajinga sana kwa hii shule wasimame. Imagine walimu walikuwa wanafanya hivyo na ninafikiri walikuwa wanafanya makosa. Sijui ulikuwa unashuhudia ile kitu. Mpaka tulikuwa tunaambiwa shame on you.
Shame on you.
Sasa
Saa hiyo wenzenu wamewachekelea.
wamewachekelea. Ukifika nyumbani kiboko, mzazi anakuambia kwani nilizaa ng'ombe, nimeuza ng'ombe kusomesha ng'ombe.
Kusomesha ng'ombe.
So, sijui kama ulishuhudia mambo kama hayo. Lakini siku hizi imeisha kabisa.
Imeisha.
Unaona ile tulikuwa tunabeba watoto kwa TV, tunafanya sherehe ati huyu ni mwerevu, ati wengine ni wajinga.
Sherekea nini ni mwerevu. Hamna saa hizi.
Saa hii kila mtoto ni mwerevu. Na kweli kabisa hii ni makusudi ya Mungu, sababu Mungu hakuumba mjinga.
Ni ukweli.
Hakuna mtoto mjinga. Hata kwa hiyo watoto yako wote, watoto wako ni werevu. Tofauti tu ni kwamba anaweza kuwa hata wewe binafsi. Kuna mambo mengine unaweza kuwa mjinga, si ni ukweli? Na kuna mengine unakuwa mwerevu. Kuna Huyu amebarikiwa upande hii na huyu amebarikiwa upande hii.
Ni ukweli.
Kwa hivyo nafikiri kipindi kimekuwa kizuri sana na kimetufundisha, kimetukumbusha mbali na bado tu kinaashiria kwamba lazima kukuwe na mabadiliko na mabadiliko ni mazuri. Bora itategemea vile umeichukua na vile unavyoitumia. Kwa hivyo tunakuacha wewe mtazamaji tukisema usipokubali kubadilishwa, mabadiliko yatakubadilisha na itakuwa ni vibaya sana. Kwa hivyo endelea tu kutufuatilia na endelea kuelimika na pia endelea kuwa mmoja wa jamii wa Otumai TV. Sijui Amy, unaweza umwambie nini mtazamaji tunapomalizia kipindi hiki?
Hata mi nitakwambia tu wacha tuandamane na hii mabadiliko ambayo iko katika kisasa na wacha tupelekane nayo kabisa, ambayo ni mabadiliko mazuri hasa upande wa masomo ni mabadiliko mazuri kabisa na itasaidia watoto wetu. Yani hayo tu.
Na maisha itakuwa mazuri baadaye. Sasa wewe mzazi ng'ang'ana tu, pambana tu, akisema leta kuku tuchinje, peleka.
Peleka.
Sema leta mayai, peleka.
Peleka.
Ukisema leta chura, mtoto wako ashike chura apeleke tu, lakini baadaye kutakuwa na matokeo yaliyo mazuri.
kabisa, matokeo Mazuri.
Asante na karibu sana ndani tena na kuendelea kutazama kipindi kikiwa Mambo Hubadilika ndani ya Otumai TV.
TV.
Tukupenda.